Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja aliyeandikwa kitabu kile. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja aliyeandikwa kitabu kile. Mungu atakumbuka maovu ya mji ule mkuu Babeli, uliowanywesha mataifa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, na ataangusha mapigo saba ya mwisho. Kutakuwa na kilio na kusaga meno, dunia nzima itaomboleza kwa ajili ya mapigo hayo. Mungu atakumbuka maovu ya mji ule mkuu Babeli, ulioonyesha mataifa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, na ataangusha mapigo saba ya mwisho. Kutakuwa na kilio na kusaga meno, dunia nzima itaomboleza kwa ajili ya mapigo hayo.
Pigo la kwanza litaanguka, japo baya tena bovu, litawaangukia walio na chapa. Na kitasa cha pili kikabeba maji ya bahari, ikawa damu kama ya mfu.
Cha tatu nacho kikamiminwa juu ya mito na chemchemi zikawa damu. Cha nne nacho kikamiminwa juu ya jua.
Likapunguza wanadamu. Pigo la kwanza litaanguka, japo baya tena bovu, litawaangukia walio na chapa. Na kitasa cha pili kikabeba maji ya bahari, ikawa damu kama ya mfu.
Cha tatu nacho kikamiminwa juu ya mito na chemchemi zikawa damu. Cha nne nacho kikamiminwa juu ya jua.
Likapunguza wanadamu.
Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa,
Wakalitukana jina la Mungu
aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo,
wala hawakutubu dhambi zao. Cha tano nacho kikamiminwa katika kiti cha enzi cha mnyama,
Ufalme wake ukatiwa giza. Cha sita kikamiminwa juu ya mto Frati, maji yake yakakauka.
Cha saba
Kikamiminwa, sauti ikatoka kiti cha enzi ikisema, imekwisha kuwa. Pakawa na Tetemeko na radi, na Babeli ukakumbukwa. Mungu atakumbuka maovu ya mji ule mkuu Babeli, uliowanywesha mataifa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, na ataangusha mapigo saba ya mwisho. Kutakuwa na kilio na kusaga meno, dunia nzima itaomboleza kwa ajili ya mapigo hayo. Mungu atakumbuka maovu ya mji ule mkuu Babeli, uliowanywesha mataifa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, na ataangusha mapigo saba ya mwisho. Kutakuwa na kilio na kusaga meno, dunia nzima itaomboleza kwa ajili ya mapigo hayo. Mungu atakumbuka maovu ya mji ule mkuu Babeli, uliowanywesha mataifa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, na ataangusha mapigo saba ya mwisho. Kutakuwa na kilio na kusaga meno, dunia nzima itaomboleza.